Najiuliza moyoni na sipati jibu, ahe. Najiuliza moyoni na sipati jibu, ahe. Ni kwa nini hatukujuana mapema eh? Ni kwa nini hatukujuana mapema eh? Mahe, mama mama, nimekubali ahe, mama mama, uwe mrembo shingoni umeweka shanga ya pendeza ahe. Hiyo ndio muziki yangu sasa, hizi vinaendana. Nashukuru sana
Ati Willy Paul na Paul S wanaendana.
vinaendana.
So unamkubali Willy Paul, unaweza fanya naye kazi.
Namkubali na nafanya na yeye kazi.
Bahati akikuja
Tunafanya nao kazi, lakini sasa una focus mahali pamoja. Mimi nataka Willy Paul kwanza.
unataka Willy Paul, na akikuja Steve Simple Boy.
Ni sawa, lakini kitu ya kwanza mimi nataka Willy Paul tufanye na yeye kazi. Watu waseme ya kwamba Paul S na Willy Paul naendanaje, na tupige mstari tupatie watu muziki.
Yo, mambo vipi wadau? Aha, hapa ni ndani ya iMedia Production na hivi leo niko na msanii yani chipukizi kabisa kwenye industry, na nimeweza kumuita hapa hivi, nitakuwa napiga naye story moja mbili ili tuweze kujua yeye ni msanii kutoka wapi, anafanya kazi gani na anafanya nini pale kwenye industry. Lakini nakwambia utaweza kupenda, na kabla hatujaendelea, naomba ukaweze kusubscribe kwenye channel ya iMedia Production na utaweza kuwa wa kwanza kupokea notifications za video zetu wakati ambapo tutakuwa tuna upload. Usikwende mbali, mimi naitwa Raf Promoter. Hey, mambo vipi?
Niko poa kabisa.
Uko poa? Ya, naona umedunga fiti sana, umedunga ile ya kisanii yenyewe, umetesa.
Hiyo ndio maisha sasa.
Ya, lazima represent mafans wako kwamba wewe ni msanii, waambie wewe ni msanii kuanzia kwa kuvaa.
Bungoma mimi ndio nakalisha bwana mazee.
Wewe ndio unawakilisha Bungoma.
Mimi ndio naua.
So we ni nani kwanza? Unajua kuna watu wanakutazama leo kwa siku ya kwanza na wanakutazama kwenye channel ya iMedia Production, hawajui wewe ni nani. Hebu jitambulishe kwa wale watazamaji, wewe ni nani?
Mimi ni msanii Paul S, nasaliwa Bungoma County na mimi ni msanii wa Kibongo.
Yes. Wewe ni msanii wa Bongo, unatoka Bungoma County. Yes, nimefurahi kukutana na wewe kwa siku ya leo, au vipi?
Hata mimi nimeshukuru sana.
So msanii Paul S, naomba ukaweze kunieleza wewe safari yako ya mziki ulianza mwaka gani?
Mimi sasa hizi nimefanya muziki miaka 2 imepita na nimepitia kweli changamoto kubwa sana, ndio maana hata muziki yangu haisongi kusonga vile nataka. Kitu ya kwanza, muziki lazima ukuwe na pesa, na mimi Mwenyezi Mungu akaniandikia muziki, akaninyima pesa.
Yeah.
Sasa na
Unasema Mwenyezi Mungu alikupa kipaji akakunyima pesa.
akanipa pesa, akaninyima pesa.
Bado unasema hivyo, unamaanisha pesa hauna.
Pesa sina ya kusongesha muziki mimi.
Unajua mafans wako wakati wanakutazama pale kwenye video zako wanaona umepiga luku, wamekuona uko fiti pale, wanajua huyu ni msanii, ni kama msanii amekuja kwa ubaya na lazima akona kitu. Naona tuambie hauna pesa.
Kimwanaume ni kujikaza bro. Kujikaza tu, lakini yani pesa si ati nakosa ya kukula, za kupata ya kukula, lakini si ya kusongesha muziki ndiye inanipa challenge.
Hiyo ndio challenge. Na maybe nikuulize so far umetoa ngoma ngapi?
Sasa hivi nimetoa ngoma zaidi ya 15.
Umetoa ngoma zaidi ya 15. Ya kwanza ikiwa ni gani?
Nimepiga muziki ya Cheza na Mimi, nimepiga muziki Nimekubali, nimepiga muziki ya Pepi Songa na zinginezo. Sina hata ziwezi hesabu nikamaliza sasa.
So hiyo ilikuwa ni album ya kwanza ukirelease ndio ambayo imecomprise hizo wimbo. Album yako ya kwanza ilikuwa inaitwaje?
Nimekubali Cheza na Mimi.
Nimekubali Cheza na Mimi. Hiyo ndio albamu yako ya kwanza. Aha.
So kuna zingine sichamalizia, iko kwa jikoni iko inakuja.
Kuna zingine ambazo bado zinakuja. Na labda kando na challenge ya kukosa pesa ya kimziki, na ni challenge nyingine gani ambayo unaipitia wewe kama msanii kwenye industry?
Challenge yenye napitia kama msanii, kusema tu kweli, mashow, unajua sisi wasanii tunakulia kwa mashow.
Yeah.
Napata mashow hakuna, harusi hata hakuna. Sasa mimi nataka niseme kwamba kama uko na harusi, kama uko na show wa club, mimi Paul S niko, Na hapo ukiniita pia utakuwa umeniweka kwa mahali
Yeah, kama kuna mtu ambaye polisi anasema kama kuna mtu ambaye ako na event, kama ni harusi, ukiwa na any event ambayo ungependa yani kumkaribisha msanii Paul S, yuko tayari kutumbuiza na wageni wako ambao watakuwa wamehudhuria event yako, au vipi?
hapo. Naam.
Na labda kitu kingine nikuulize, katika wimbo zako kuna ile wimbo ambayo umefanya kolabo au umefanya single ukiwa peke yako?
Nimefanyako muziki na collab kutokea na msanii kutoka Uganda, lakini nyingi napiganga peke yangu.
Yes. Nyingi unapiga peke yako. Labda kama gani ambayo umefanya kolabo?
Baby Songa, Mpenzi Rozi, Tunataka Wimbo, hiyo ndio imefanya collab.
Na labda uwataje tu wasanii ambao umefanya nao kolabo kwenye wimbo zako, ni kama kina nani na nani?
Msanii ako Uganda saa hii anajulikana kama Cool J. Kuna mwingine hapa Kenya hapa at New Sky.
New Sky.
Ni Muganda.
Na labda Paul S, nikuulize, ni msanii yupi ambaye wewe unamkubali kwenye industry ya muziki hapa Kenya, nchini Kenya, au msanii yeyote tu East Africa ambaye unamkubali kwenye muziki ni nani?
Msanii mwenye mimi napenda kila mara, kila mara nikiulizwa ni Rayvanny.
Rayvanny. Kwa nini unampenda Rayvanny?
Rayvanny ako na muziki poa, message ako nayo, ukisikia kweli ni message. Unajua wasanii, kazi ya wasanii hawajui nini. Unajua mpanzi wetu, kitu inatakana tujue ya kwamba unaposikia muziki, usisikie beats, angalia maneno yenye mtu anasikia. Unajua saa hizi ndoa inasumbua.
Yeah.
Ndoa yaani ndoa kama ndoa ikisumbua lazima useme lazima nijue kitu ambaye inafaa, ama nikisikia muziki ina encourage kitu fulani.
Yeah, unamaanisha message ambayo iko pale kwenye muziki, ile kitu ambayo iko na mafunzo fulani, kitu ambayo ina inspire mtu, ndio kitu ambayo unasema ndio ambayo imefanya umempenda Rayvanny.
Ndio inafanya napenda Rayvanny kwa sababu Rayvanny anapika muziki sio ya madoito mingi. Muziki ukiifuatilia kweli iko na message.
Tofauti na bosi wake Diamond.
Hata tofauti kabisa kabisa kabisa.
Ah.
Rayvanny ako smart, ukisikia muziki yake kweli unakubali. Hata video yake akitoa video ya heshima.
So unamaanisha Rayvanny anafanya ngoma zenye message kushinda Diamond?
Mimi kwangu message ya Rayvanny iko smart.
Yeah. Kushinda ya Diamond.
Naam.
So unamkubali Rayvanny zaidi ya Diamond?
Ninamkubali huyo kijana kwa sababu ukiangalia ni kijana mwenye hata hajipendi sana kama watu wengine.
Eh.
Hana matoido mengi, hana maringo.
Useme hana maringo. Yeah. So labda siku moja ungependa pia kuwe kama Rayvanny.
Yaani nitafurahi kabisa na mimi nataka hata nifanye na yeye collab.
Yeah. Na labda nikuulize kitu kingine, nyinyi kama wale wasanii kutoka Bungoma, upcoming artist, kuna ile support ambayo mnapata kutoka kwa wasanii wenzenu? Kuna support ambayo mnapata wewe haswa kama Paul S, kuna support ambayo mnaipokea kutoka kwa wale wasanii ambao at least wako kiwango fulani juu yako?
Ndugu yangu, wacha niseme katika muziki, sijui ni wivu ama ni nini. Mtu anapokuwa juu hataki kuangalia wale ambao wako chini. Hata Mheshimiwa Uhuru Kenyatta vile alikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya akasema kwamba natoa pesa ya wasanii. Mimi hata sikuiona, ili waling'ang'ania tu wenyewe kwa wenyewe huko na ikaenda hivyo. Hiyo ndio shida. Na hiyo ndio shida.
Hiyo ndio shida. Na labda nikuulize kwa wale, unajua kuna wasanii hapa hivi Bungoma kama kina Sokoto, kuna Matata, kuna kina Chofri, kuna kina Steve K, kuna watu kama hao ndio ambao niko naongelea. Kuna support ambayo mnapata kama wasanii wa Bungoma haswa, kuna support ambayo mnapata kutoka kwao. Hao ndio wasanii ambao tunawatambua kama hapa kaunti ya Bungoma, wasanii ambao wako level nyingine.
Hao ni watoto wetu. Sisi unajua wao wakisonga, hawataki hata ukimpigia simu, aone tu unampigia simu, anakwambia nitakupigia. Na ukimpigia tena, kwambia bwana usinisumbue, kwa sababu anajua amefika, wewe uko chini. Hata ukionana na yeye msalimiane kwa mkono, sio kazi rahisi.
Ishai kuhapenia kwamba unajaribu kumpigia msanii ambaye unataka support yake na akakuja akakulenga?
Wananilenga, hata mimi naogopa, saa nyingine naogopa, nasema hata najisumbua ya nini? Kwa sababu ukipiga hata yaani hata anakuweka blacklist.
Dunga.
So kama nani labda amewai kukutenda kitu kama hiyo, msanii upi ambaye umewahi mtafuta na akakuassume?
Hawa wasanii siwezi wataja wote bwana, nimetili na wasanii hata na waproducer na watangazaji. Mfano kama mtangazaji ukimtumia muziki cheza, kitu ya kwanza anasema kwamba nipe chai, sijui nipe pesa fulani, ama nitumie lunch, ama sijui nini. Sasa kama mimi niko chini, nahitaji unisongeshe mahali, alafu unaniomba nipe chai, sijui nipe pesa fulani. Unajua hata sasa unabidi sasa unyamaze tu, kwa sababu fanyaje?
Yeah. So inakuwa ni vigumu.
Inakuwa ni vigumu sana.
So labda wimbo wako wa kwanza ilikuwa inajiitaje? Wimbo wako ya kwanza wewe kuintroduce kwenye industry ya music ilikuwa inajiitaje?
Cheza na mimi.
Cheza na Mimi. Wimbo tamu sana, tamu sana. Chua kwanza uzito tu kwa ajili ya hiyo.
Nashukuru sana bro.
Nimeikubali, iko sawa sana. Ni wimbo ambayo inafanya kama ni mpenzi wako umemdedicatea, ni wimbo ambayo inamtuliza. Alafu kuna hii wimbo ambayo nimekuwa naisikia sana na ni wimbo ambayo imeenda viral haswa Western. Inaitwa Nimekubali.
Nimekubali pia ni muziki ambaye kweli watu wamependa na nimefanyia video za sasa, tukienda YouTube unaipata video yake.
Yeah.
Naam.
So labda tu tuchapie chorus ya Nimekubali pia ifikie mafans wako.
Inaanza hivi. Najiuliza moyoni na sipati jibu, ahem. Najiuliza moyoni na sipati jibu, ahem. Ni kwa nini hatukujuana mapema, eh? Ni kwa nini hatukujuana mapema, eh? Mahe, mama mama, nimekubali, ahe, mama mama, uwe mrembo, shingoni umeweka shanga ya pendeza, ahe. Hiyo ndio muziki yangu sasa, na nimefanya video iko YouTube manze.
Yeah, by the way, hebu waambie mafans wako YouTube, kwa wale ambao wanakuwatch leo kwa siku ya kwanza, YouTube unajiita nani?
Paul S.
Paul S mwenyewe.
Naam.
Wakiingia tu pale YouTube watakuwa wanapata ngoma zako na watakuwa na kuwatch. So guys, usisahau kusubscribe pale kwenye YouTube channel ya Paul S. Ukifika pale YouTube search Paul S, utakuwa unapata ngoma zake, utakuwa unazisikiza, alafu don't forget to subscribe na pia kulike, na ukipenda zaidi, kama unampenda na unajua anafanya kazi poa, naomba ukaweze kucomment pale, comment you how you'll be feeling, alafu mambo itakuwa sawa kabisa. Na bila kusahau uko ndani ya iMedia Productions, yani nawaletea vitu motomoto hapa hivi, na leo niko napiga story na Paul S all the way from Bungoma County. Ya labda Paul S, sasa tukimalizia malizia tu, labda utoe tu ujumbe wako tu wa mwisho kwa wale upcoming artists ambao wanaamka amka, sio kwamba Bungoma peke yake ama Western, but entire country, wale upcoming artists, hebu wapatie tu ujumbe wako wa mwisho.
Kitu ya kwanza, ukiamua kupika muziki, chua muziki ninaipika itasaidia mtu namna gani?
Yes.
Muziki hatupiki tu kwa sababu ya muziki, kupika muziki. Ama tunasikia tu wasanii, msanii ametoka mtu ametoa muziki, sasa mimi nitoe muziki. Muziki ni message. Na mimi nataka ni encourage watu wetu wanaotusikia muziki. Usisikie beats, angalia message, angalau itusaidie. Kwa sababu saa hii katika mapenzi kuna vijisababu, mtu ameua mtu, sijui mapenzi imemshinda nini. Hapana. Inawezekana tuchukue message. Message ndiyo kila kitu na itusimamisha katika ndoa zetu. Sababu sisi tunatangaza amani katika ndoa. Hatutaki tusikie kwamba tunawapatia message ya mapenzi na watu wanauana ama watu wana divorce ndoa. Hii maisha ni kusapotiana. Mimi sipiki gospel wa gospel wako, mimi natangaza mapenzi, watu waishi vizuri. Kama hatuna pesa, tujue namna vile tutalea ndoa. Hiyo ndio msingi wangu. Nataka niseme ya kwamba tulinde ndoa, tulinde wapenzi wetu.
Yeah, finally umenena sana. Yaani wanawambia tuheshimu ndoa.
Ndoa.
Alafu tukimalizia kabisa ni ile final, wanamkubali msanii mgani hapa Kenya?
Hata Willy Paul sio mbaya, kwa sababu Willy Paul na Paul S vinaendana. Nashukuru sana.
Hata Willy Paul na Paul S wanaendana.
Vinaendana.
So wanamkubali Willy Paul.
Namkubali na nafanya na yeye kazi.
Unaweza fanya naye kazi. Na ni msanii yupi ambaye unatamani siku moja i happen ufanye naye collab ya wimbo moja?
Rayvanny Tanzania.
Hapa Kenya je?
Willy Paul vile nimesema.
Willy Paul. Bahati akikuja?
Tunafanya nao kazi, lakini sasa una focus mahali pamoja. Mimi nataka Willy Paul kwanza.
Unataka Willy Paul.
Eh.
Na akikuja Steve Simple Boy?
Ah, ni sawa, lakini kitu ya kwanza mi nataka Willy Paul tufanye na yeye kazi. Watu waseme ya kwamba Paul S na Willy Paul naendanaje, na tupige mstari tupatie watu muziki.
Lakini umesema hata Steve Simple Boy akikuja mtafanya kazi.
Yeyote, mimi siko hapa kukataa mtu.
Yeah.
Nataka tu safari ya mapenzi isonge mbele na muziki isonge mbele, kwa sababu hapa Kenya watu wametudharau, wasema kwamba hapa wale wanasema kwamba wasanii wa Kenya hawajui kutunga mistari nini. Nataka tuonyeshe sasa, tumekuja kuwaonyesha wale ambao walikuwa wanatudharau.
Yeah, thank you guys for watching. This is iMedia Production. Alafu don't forget to subscribe kama hauja subscribe pale, na kama wewe ni returning viewer, make sure umecomment na uniambie kwamba uko ndani.